Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Arusha COSTECH inaendesha mafunzo kwa waandishi wa habari kanda ya kaskazini, na lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari waweze kuandika habari za sayansi na teknolojia na ubunifu. Hapa niko na wataalamu kutoka COSTECH, lakini pia niko na watafiti ambao wako kwenye mafunzo haya na baadhi ya waandishi wa habari ambao wameshiriki kwenye mafunzo haya. Labda tuanze kwa kujitambulisha ili msikilizaji ujue ni akina nani, wana sifa gani ambao tuko nao kwenye kipindi chetu cha Mwanga Bora kwa leo. Karibu.
Mimi naitwa Dr. Philbert Modesti Luhunga, ni mkurugenzi wa kitengo cha menejimenti ya maarifa katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Mimi majina yangu ninaitwa Deusdedith Leonard, ni mkutubi, lakini hapa ni mratibu wa mafunzo yanayoendelea hapa ya uandishi wa habari na za sayansi na utafiti.
Mimi naitwa Salvatori Nestori Rwebangira, ni mbunifu aliyezaliwa kutokana na utafiti wa miaka karibu 40. Kwa hiyo nimekuja kuhudhuria hapa niweze kuona vyombo vikubwa vinafanya nini na vyombo viweze kunijua na wataalamu wa habari ambao ndio wasemaji walio sebuleni ya kuweza kutuweka kwenye taifa waweze kunifahamu.
Asante.
Mimi naitwa Dr. Pasco Nade, Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, kwa jina maarufu The Nelson Mandela African Institution of Science and Technology. Niko hapa kama mwezeshaji katika warsha hii.
Kwa majina naitwa Alhaji Saidi, natokea taasisi ya utafiti ya TARI, kituo cha utafiti cha TARI Tengeru, idara ya uhaulishaji wa teknolojia.
Mimi naitwa Abraham Gwandu, ni mwandishi wa habari kuhusu masuala ya sayansi, teknolojia na utafiti. Niko kwenye mafunzo haya kwa ajili ya kujifunza.
Mimi naitwa Jamila Omar, ni mwandishi wa habari wa Channel 10 na Magic FM katika mkoa wa Arusha.
Kwa kuanza kipindi chetu labda tuanze, msikilizaji ajue tunaposema COSTECH tuna maana gani?
COSTECH ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, ni taasisi ya umma ambayo ilianzishwa na serikali kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1986. Ilianzishwa kwa lengo moja tu, kuweza kuishauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo hilo ndilo lengo la serikali kuianzisha hii Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kazi zake ni kuratibu na kuendeleza masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu nchini, lakini vile vile ina wajibu kusambaza matokeo ya utafiti katika ngazi zote kuanzia wananchi kwa ujumla, lakini watunga sera na kuhakikisha kwamba wataalamu ambao ni watafiti wanaweza kubadilishana taarifa ambazo ni za kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo hiyo itasaidia kuwa na muungano Kimataifa, maanake kwamba kutakuwa na mashirikiano sasa ya kitaifa na kimataifa kwa kupitia watafiti, lakini kwa kupitia wananchi moja moja na katika masuala ya nyanja za sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo kwamba nchi, wananchi moja moja, lakini na wadau wote wa masuala ya sayansi na teknolojia waweze kuyaelewa na kuweza kutumia sayansi na teknolojia kufanya maamuzi yao mbalimbali ya shughuli zao mbalimbali. Asante sana, hiyo ndio kwa kifupi.
Sawa kabisa mkurugenzi, tunaona sasa mnaendesha mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu uandishi wa habari za sayansi na teknolojia na ubunifu. Labda kwa nini mwaona kuna haja ya kutoa mafunzo haya?
Ni swali zuri sana ulilouliza mwandishi. Sayansi kama tunavyoifahamu imejikita sana katika matabaka mbalimbali. Wanaofanya hizi tafiti za kisayansi ni watu waliosoma, wamesomeshwa na serikali, wamepita katika ngazi mbalimbali, vyuo vikuu. Kwa hiyo hawa watafiti wanafanya hizi tafiti, lakini wanawasilisha matokeo yao ya utafiti katika lugha ambayo ni ya kitaalamu. Kwa hiyo kiasi kwamba hiyo lugha ya kitaalamu wanaoyatumia matokeo ya hawa watafiti ni wananchi ambao sasa hawawezi kuielewa ile lugha iliyoandikwa kitaalamu. Kwa hiyo tukaja na mpango wa kwamba ili tuwaunganishe watafiti na kazi za watafiti na wananchi ambao ndio walengwa wa tafiti zote zinazofanyika, tutawaunganishaje? Ndio tukaona kwamba chombo ambacho kitatusaidia kuwaunganisha watafiti, kazi za kitafiti na wananchi ni kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo tukaanza programu ambayo ni ya kuweza sasa kuwakutanisha waandishi wa habari pamoja na watafiti ili waweze kuweza kutafsiri hizi tafiti zilizofanyika, waweze kuzitafsiri katika lugha ambayo ni nyepesi zaidi na kuziandika katika lugha ambayo inayovuta ili wananchi waweze kuzielewa na ziwasaidie katika mipango yao ya maendeleo. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kubwa.
Ya, tunajua mmeanza siku nyingi kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari hapa nchini. Labda mmeweza kufanikiwa kwa kiwango gani? Mratibu, hili unaweza ukajibu mratibu wa mafunzo Bwana Leonard.
Asante sana ndugu Mtigandi, na ni kweli kwamba Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia imeanzisha mafunzo haya kwa muda mrefu kidogo, takriban toka mwaka 2015 tumeanzisha kwa kuwa na vipaumbele na katika vipaumbele hivi tumeangalia katika kanda zote zinazotuzunguka katika nchi hii. Tumeziona kwamba kuna uwezekano wa kutofikia mikoa yote kwa wakati, kwa sababu tunavyokuja hapa Arusha, Manyara nao wangependa kusikika, Kilimanjaro wangependa kusikika. Kwa hiyo tume tukakaa tukapanga mpango ambayo tunaona imeleta manufaa kuanzia mwaka 2015. Tumekuwa tukifanya kwa zoni. Tumekwisha kufanya zoni ya kanda ya Ziwa, tumekwisha kufanya Unguja pamoja na Pemba ambayo ni Zanzibar, tumekwisha fanya kusini ambako Mtwara, Lindi, lakini pia tumekwisha fanya kanda ya kati ambayo ni Dodoma pamoja na Singida, lakini pia Dar es Salaam ambayo imejumuisha na mikoa ya Pwani. Na hapa tuko Arusha ambapo tumejumuisha Manyara pamoja na Kilimanjaro. Haya mafunzo yamekuwa na mwitikio mkubwa. Kipekee sisi kama sisi tumepata manufaa kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tuna zaidi ya waandishi na watafiti 320 ambao wana ujuzi wa kuweza kutoa taarifa za sayansi na kuandika sayansi ikawafikia kwa wakati wananchi wetu. Na si tu kwa wetu sisi kwamba tunajivunia kwamba tumeweza kufikisha matokeo haya kwa wananchi, lakini pia watafiti, tafiti zao zimeweza kusikika na pia tafiti nyingine zimeweza kuawirisha kuingia katika biashara. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tunajivunia kwamba sayansi sasa katika nchi yetu inaanza kutumika na inaleta manufaa. Na utakumbuka kwamba hata watafiti wa leo walivyokuwa wakipresenti, umegundua kwamba Kuna tafiti nyingine zilikuwa zinafanyika na vitu tayari vinatumika katika, mfano tumeona katika mahospitali zile mashine zinazotumika kuchoma taka, kumbe zinatengenezwa na watafiti wetu. Tumegundua vipodozi tunavyovitumia, tunaona ni vizuri viko madukani, lakini hatujui kwamba vinatengenezwa na watafiti wetu. Lakini tunaona mbegu za maharage ambayo maharage yanauzwa nje ya nchi, kumbe ni maharage ambayo yanatengenezwa na watafiti wetu. Lakini mwananchi wa kawaida anayeenda anayakuta sokoni hajui kwamba ni mtafiti wa hapa ndani ambaye ameweza kuzalisha maharage hayo, au vile mashine ambazo anaziona kwamba zimetokea katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kwetu kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tunaona kwamba mafunzo ambayo tunaendelea kuyatoa yana mafanikio na tunaona kwamba mwitikio ni mkubwa.
Asante sana mratibu wa mafunzo Bwana Leonard. Hebu nigeukie watafiti wetu sasa. Watafiti nyie ndo mliosababisha hiki kifanyike. Hebu mtupe mtazamo wenu kwenye hiki ambacho kinafanyika. Tuanze na mzee wangu.
Mimi naona mtazamo wa kitu kinachofanyika ni dira nzuri ambayo mimi niliotea kwenye miaka ya zamani, kwamba kinachokosekana hapa katikati ni kiunganishi. Kwa mfano mimi nilikuwa Mwanza, nilikuwa na kabati nzima imejaa vitabu. Nilipoletwa COSTECH, bodi ilikaa. Wakati huo ukisikia COSTECH tunaiogopa sana hata kufika pale, maanake wanasema wale ni wasomi wale, labda tulifikiria hata kukusalimia mtu hawezi. Lakini ilipoitwa board, mkurugenzi mkuu alikuwa Profesa Koi, akaitisha board, lakini walitaka brief profile ya yule mtu anayetaka kuzungumza na board. Ndio akanisema nijieleze. Kwa hiyo nikajieleza kwa kifupi, nikatoa CV. Basi profesa akakubali, akasema kweli tunaweza kuzungumza naye. Baada ya hapo tukaendelea, ndio wakaniundia kitengo kikawa headed na Profesa Shea, kikapata computers, kikapata printers, kikapata ma secretary na kikapata timu ya wanasayansi chini ya huyo profesa. Kwa hiyo kikapewa jukumu la kuandika research report, kikaandika ripoti ya historia tangia nianze mwanzoni mpaka hatua iliyonifikisha COSTECH.
Sawa kabisa. Hiki sasa kinachofanywa na COSTECH. Maana hapa ni kama mnaunganishwa watafiti na waandishi wa habari.
Hiki kinachofanyika ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kama mimi nilikuwa Mwanza, ninaona nina makabati na watu wengi, lakini mtu wa Shinyanga hajui nini kinachoendelea. Sasa kama COSTECH inakusanya waandishi au ndio wasemaji, ndio sebure ya nchi, inatoa taarifa za mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mwanza, mtu wa Kigoma, mimi naona ni jambo kubwa sana ambalo litafanya taifa liweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu watu wanaotafiti bila kujulikana. Sasa kama COSTECH inafanya wajulikane, inafanya wawezeshwe, kwa hiyo taifa litapanda haraka, kwa sababu ili taifa lina mambo mengi na rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo COSTECH sasa inakuwa ndio inakuwa ni tume ya sayansi ya kweli inayoweza kuinua nchi, kwa sababu sayansi na teknolojia ndio ufunguo wa nchi yote duniani.
Mimi naitwa Dr. Pasco Nade. Mtazamo wangu kuhusu semina hii au warsha hii, kwanza nianze kuwapongeza COSTECH. Kulikuwa na ombwe kubwa kwamba tafiti nyingi haziwafikii wananchi na tafiti zinalenga kutatua matatizo ya jamii. Sasa kwa muda mrefu watafiti wengi kwanza walipeleka taarifa zao katika majarida ya kitaalamu ambayo majarida mengi hayo watu wengi wa Tanzania na watu wa chini kabisa hawawezi kuzipata hizo taarifa. Kwa hiyo kuwaunganisha waandishi wa habari wa Tanzania hasa katika jamii, hapa tuko katika mkoa wa Arusha na mmesema wamefanya semina kama hizi katika kanda tofauti tofauti. Moja kwa moja ni kwamba tafiti zetu ambazo tunazifanya katika taasisi zetu, katika makampuni yetu, katika kila nyanja ambao kila mtu ambaye anahusika katika tafiti, tunapozitoa kwa waandishi wa habari, maana yake moja kwa moja tunaleta maendeleo, tunatatua matatizo ya jamii, kwa sababu tafiti zisipofikia wananchi ni sawa na kazi bure. Zikiwafikia wananchi, kwanza wataelewa matatizo walionayo, pili watafahamu ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa, lakini pia watafahamu wapi ambapo panahitaji nguvu zaidi ili kuleta maendeleo katika nchi yao. Kwa hiyo nipongeze serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia Tunazo bunifu nyingi, tunazo bidhaa nyingi ambazo zimezalishwa na wanasayansi, lakini bidhaa hizo hazijaleta thamani yoyote katika maisha ya Mtanzania au watu wengi ambao tumewakusudia. Kwa hiyo tunapoleta tafiti zetu kwa waandishi wa habari, moja kwa moja tunaongeza thamani kwenye tafiti zetu, lakini tunatibu yale matatizo ya jamii ambayo kwa muda mrefu yalihitaji utatuzi wa haraka.
Kwa majina anaitwa Alhaji Saidi, na mimi pia niungane na wenzangu kuwapongeza waandaaji wa semina hii ambao ni COSTECH, ambao kwa kweli wamefanya jambo kubwa. Sisi katika taasisi yetu TARI, hiki ni kilio kikubwa ambacho tulikuwa nacho kwamba watafiti wanakuwa wanazalisha teknolojia nyingi na haswa zilikuwa zinawekwa, tunasema zinawekwa kwenye makabati bila kuwafikia walengwa ambao ni wakulima, ambao ndio watumiaji na watumiaji wengine. Lakini kwa jambo ile ambalo COSTECH wamelifanya, mimi nasema ni jambo kubwa kabisa. Hata mkurugenzi wetu mkuu Dr. Mkamilo mara nyingi alikuwa akiwaelekeza watafiti wake kwamba wajitangaze, wawaite waandishi wa habari, waelezee kile ambacho wanakifanya ili kiweze kuwafikia watumiaji, walaji wa mwisho watumiaji wa teknolojia. Sasa walichokifanya COSTECH ni jambo kubwa ambalo limetuunganisha sisi pamoja na wakulima ambao waandishi wa habari wa sasa wanaweza kuchukua taarifa za utafiti kutoka kwa watafiti wakazipeleka kwa wakulima na zikawafikia wakulima kwa muda mwafaka. Unajua miaka ya nyuma au siku za nyuma inakuwa ni vigumu kwa mtafiti kufikisha hizi taarifa kwa wakulima. Lakini kwa kuanzia leo tuseme kwa upande wa kwetu wa kaskazini, nafikiri tafiti zetu zitakuwa zinawafikia wakulima kwa haraka kwa sababu tayari nyie mmeshawezeshwa waandishi wa habari na COSTECH, na tayari COSTECH wameshawahakikishieni kwamba ukitaka kuenda popote pale kuchukua taarifa yoyote ya kitafiti, COSTECH watawawezesha. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba karibuni kwenye taasisi zetu, taarifa ziko za utafiti nyingi, chukueni mje mchukue mwapelekee wakulima.
Haya, asante sana watafiti wetu kwa maelezo mazuri kabisa. Nafikiri msikilizaji wa Radio Free Africa ameweza kunufaika kwa kila ambacho mmekizungumza kuhusiana na utafiti. Niwageukie waandishi wa habari sasa, maana nyie ndo jamii yote inawategemea kupata taarifa za utafiti kwa lugha rahisi kwa mujibu wa maelezo ya watafiti hao. Labda msikilizaji anataka sikie sasa nini ambacho mnafikiri nyie kitakuwa ni kama nyenzo mlichokipata hapa ambacho kitawasaidia kuhakikisha kwamba sasa mnawajibika ipasavyo kwa wananchi, hasa kwa kuwafikishia hizi taarifa ambazo ni za kitafiti na mnazifikisha kwa lugha ambayo ni inayoeleweka sana kwa wananchi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Muda mrefu hizi fursa tulikuwa hatuzipati. Tulikuwa hatuna taasisi yoyote ambayo inatusaidia kuweza kupata mafunzo ya kuandika taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini COSTECH wameona kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa jambo hilo kwanza tunawashukuru sana na tunawapongeza watu waliobuni wazo hili. Lakini nikirudi kujibu swali lako ni kwamba kuanzia sasa nadhani waandishi wote ambao wameshiriki mafunzo haya nadhani watabobea sasa. Wale ambao wako tayari kuandika habari za tafiti na ubunifu watabobea kwenye taarifa hizo. Na kama walivyosema kwenye mafunzo, mkurugenzi amesema kwamba taasisi iko tayari wakati wowote kuweza kusaidia wanahabari kuweza kupata taarifa ambazo wanazihitaji. Na wamesema taarifa ziko nyingi, lakini ilikuwa ni kupata taarifa kwamba taarifa zipo. Sasa wanahabari wasipojua, vyanzo vya habari visipotoa taarifa, waandishi wa habari hawezi kuota. Lakini sasa tumeambiwa kwamba fursa ziko wazi, milango iko wazi. Kwa hiyo na sisi sasa ni wakati wa kuamua kuzipeleka hizi taarifa kwa walaji ambao ni wananchi, ili hizi taarifa za tafiti ziweze kusaidia nchi au taifa kwa ujumla.
Asante.
Kwa majina naitwa Jamila Omar, ni mwandishi wa habari wa Channel 10 na Magic FM, nipo mkoani Arusha.
Na mimi niungane na watafiti pamoja na waandishi mwenzangu wa habari na mkurugenzi wa COSTECH kwa yale ambayo wameyasema, lakini mimi pia niwapongeze COSTECH kwa warsha hii na mafunzo haya ambayo wametupatia, kwa sababu nikizungumzia upande wangu, mimi nimekuwa ni mwandishi wa habari zaidi ya miaka 20, lakini nimekuwa nikiandika habari mchanganyiko. Nilikuwa sioni kama kuna umuhimu wa kujikita kuandika habari labda za sayansi peke yake au teknolojia pamoja na ubunifu, na nilikuwa sijui kama nahitaji kuandika labda habari ya utafiti na naanzaje, zaidi ya kusubiri kualikwa kwenye mkutano tukasomewa pale utafiti fulani umefanyika. Nilikuwa sijui kama kuna fursa ya mimi kwenda kwenye taasisi fulani, labda Nelson Mandela au TACRI au TEMDO au TAWIRI, zote ambazo tumefundishwa. Naweza kwenda pale ikawa ni source ya kupata habari na nikairusha kwenye jamii ikaweza kuleta mabadiliko. Lakini kwa fursa ya semina hii ya siku 2 ambayo nimeipata kutoka kwa COSTECH ni kwamba sasa ninakwenda kubadilika. Kwanza imeniongezea confidence, kwa sababu mwanzo nilikuwa naweza nikaandika habari sijui maadili, naweza nikapotosha, sijui mtafiti fulani nitampata wapi. Kwa hiyo niko tu tunaandika habari juu juu. Lakini kwa haya mafunzo sasa ninakwenda kubobea, na imenifanya sasa niwe na mvuto, nivutike kuwa naandika hizi habari, kwa sababu nimeona manufaa. Wawezeshaji wamesema, watafiti, kwamba zinaleta mabadiliko kwenye jamii. Na kazi yetu kubwa sisi waandishi wa habari ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo tutakapopata taarifa za hizo tafiti ambazo tunajua zilikuwa zinawekwa kwenye makabati, tukazirusha sasa jamii ikajua, basi tunaenda kuibadilisha jamii, tunaenda kuiletea nchi yetu maendeleo, lakini hata sisi waandishi tunaenda kunufaika na kuwa na uzalendo na nchi yetu ambayo ni Mama Tanzania. Hatuna nchi nyingine, ni Tanzania peke yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana COSTECH kwa elimu hii. Sehemu nyingine elimu unailipia, lakini COSTECH kwa uzalendo na umuhimu ambao wameona kwamba waandishi wa habari mwisho wa siku ndio kama muhimili wa nne una nguvu kuweza kufikisha yale yote ambayo wanadhani wao kama COSTECH hawawezi kuyafikisha kwenye jamii, lakini kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Asante sana Jamila, mwandishi wa habari mkongwe. Msikilizaji wa kipindi cha Mwanga Bora Radio Free Africa, nikukumbushe tu tuko Arusha, tunazungumza na wataalamu kutoka COSTECH, watafiti na waandishi wa habari baadhi ambao wameshiriki kwenye mafunzo ya waandishi wa habari za sayansi na teknolojia na ubunifu. Lengo ni kuwawezesha waandishi wa habari waweze kuandika zile habari za sayansi, teknolojia na ubunifu kwa lugha rahisi ambayo inaweza kumfanya mwananchi wa kawaida akaelewa hizi tafiti zimeandikwaje na zina maana gani. Tunaendelea. Labda sasa nirudi kwa watafiti. Kuna tafiti nyingi sana ambazo mmezifanya na zimeshazaa matunda. Labda ni nini ambacho mnakiona kwa sasa kwa nchi yetu au kwa maeneo mliopo ambayo sasa kunahitajika kufanyika tafiti zingine ambazo mnafikiri zikifanyika kwa kushirikiana sasa na waandishi wa habari, kwa maana kuwapa habari zile, taarifa zile wazifikishe kwa wananchi, ni kitu ambacho kitawasaidia sana wananchi? Ni kipi ambacho mnaona sasa kinahitaji pia kufanyiwa utafiti?
Asante. Kwanza ni weke wazi kwamba tafiti ni taaluma na tafiti zinafanyika, hazina muda maalum. Tafiti zinafanyika kila siku. Vyuo vyetu kazi yake ni kufanya tafiti zinazojibu mahitaji ya wananchi, lakini pia kutengeneza mahitaji ya kisasa ambayo kwa mfano katika karne hii ya 21 kuna mfumo wa maisha ambao watafiti lazima wakae chini na wazichunguze na waje na tafiti ambazo zinaendana na maisha ya muda huu. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba tafiti ni kazi endelevu.
Kila tunapoona changamoto kwenye jamii, tunaendelea kufanya utafiti. Sasa tuna sekta nyingi za maendeleo. Kila sekta kuna changamoto zake. Sekta ya maji, matatizo yako mengi katika jamii zetu. Tunahitaji kufikisha wananchi maji safi na salama. Kwa hiyo katika sekta hiyo bado watafiti wanaendelea kuumiza vichwa. Ni teknolojia ipi inaweza ikasaidia kuleta maji salama kwa wananchi, lakini kwa urahisi. Kuna swala la gharama nalo linahitaji utafiti. Kuna swala la teknolojia linahitaji utafiti. Kwa hiyo kila sekta ambayo inamgusa Mtanzania au mtu yote duniani kunahitajika mabadiliko. Siku zote tunalenga urahisi wa maisha, na kama ni biashara tunatafuta tija, au kama ni kilimo tunatafuta tija ambayo ni nzuri au faida. Kwa hiyo kila kunapokucha watafiti wanaendelea kufanya utafiti kuboresha maisha ya binadamu. Kwa hiyo tukienda kwenye, kwa mfano sisi pale kwenye taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela hapa Arusha, tunahusika zaidi na masuala ya maji, tunahusika zaidi na tafiti za masuala ya mitandao. Jinsi mitandao inaweza kusaidia kurahisisha maisha katika sekta zote. Kwa mfano sasa hivi taarifa zinamfikia mkulima kwa urahisi kwa kupitia tafiti zetu. Mkulima akihitaji taarifa za masoko anaweza akapata kwenye simu yake kwa urahisi zaidi. Lakini tunaendelea kufikiri zaidi, kama simu ni ngumu, simu ni ghali kwa sasa, tunafikiri ni kifaa kipi ambacho kitarahisisha zaidi gharama za kumfikisha mtu taarifa au Mtanzania aliyeko sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo pale tunafanya tafiti za teknolojia hiyo ya kompyuta na internet ili kurahisisha maisha, lakini pia tunajihusisha na masuala ya afya, masuala ya kilimo na sekta mtambuka. Kwa hiyo tafiti zitaendelea kufanyika kulingana na mahitaji ya jamii, lakini pia pale ambapo wataalamu wanaona kuna umuhimu, hata kama jamii isipohitaji, kuna umuhimu wa kutengeneza fursa ya maendeleo, bado tutafanya kazi hiyo kuboresha maisha ya binadamu na maisha ya Watanzania kwa ujumla.
Yeah. Na mimi siko mbali sana na daktari alichosema kwamba tafiti ni endelevu. Sisi kwenye taasisi yetu tuna vituo visivyopungua 17 na vituo vyote hivi vimepewa majukumu ya kufanya tafiti zinazo
Taasisi gani?
taasisi ya TARI, na vituo vyote 17 vimepewa majukumu kitaifa kufanya tafiti zinazohusiana na kilimo. Kila siku, kila kukicha, watafiti wanafanya tafiti kama alivyoeleza toka mwanzo kwamba tafiti zinafanywa, lakini kilichokosekana katika tafiti hizo ni ile kuzitoa kutoka kwenye mashelfu ya watafiti kuzipeleka kwa watumiaji. Sasa kama tulichokifanya leo ndio kitakuja kuwa solution ya tafiti zetu ambazo nyingi tumezifungia kwenye makabati. Sasa labda tu niseme tu kwamba tafiti zinaendelea kufanywa na bado zitaendelea kufanywa, lakini kilichokuwa kimekosekana ni ile kuzitoa na kuzipeleka kwa watumiaji.
Asante mkurugenzi, taarifa kuongezea labda hapo kwamba ni kipi unafikiri kingefanywa utafiti zaidi kwa sasa ambacho unakiona labda tafiti zake bado hazijakidhi?
Tafiti zimefanyika nyingi kama watafiti walivyoeleza. Tafiti zimefanyika nyingi sana, hasa kwenye kilimo zimefanyika tafiti nyingi, kwenye masuala ya maji zimefanyika tafiti nyingi. Kama alivyoeleza mtafiti kwamba kilichokuwa kimekosekana ni kuzitoa zile tafiti ili ziende kwa watumiaji. Hilo lilikuwa limekosekana. Lakini kwa kuongezea kwamba watafiti wetu tunajaribu kuwashauri kuangalia yale vipaumbele vya serikali. Vipaumbele vya serikali ambavyo serikali Inafanyia kazi. Maanake ni kuwekeza nguvu kwenye vipaumbele vya serikali ili vipate majibu ambayo yataisaidia serikali katika mipango yake mbalimbali. Lakini jingine hiyo hiyo vipaumbele vya serikali, tunajua kwamba sasa hivi dunia inapitia changamoto kubwa kubwa, zinaweza zikawa mbili. Changamoto ya kwanza ni inayohusu haya magonjwa ya mlipuko kama uviko. Kwa hiyo watafiti wanatakiwa kuwekeza nguvu kubwa katika kufanya tafiti kuweza kupata chanjo zetu zinazotokana na watafiti wetu. Hilo nadhani kwa watafiti wa nchi zetu hizi wanatakiwa kuweza kuwekeza, kwa sababu ni magonjwa ambayo ni ya mlipuko na yanapotokea yanaathiri jamii kubwa zaidi na madhara yake yanakuwa makubwa. Changamoto nyingine dunia inayopitia sasa hivi ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na tunaona sasa kwamba kuna hatari kubwa sana tunayofikiria dunia na jamii kwa ujumla itapitia haya mabadiliko ya tabia nchi. Inakadiriwa sasa hivi joto linaongezeka, na kwa nchi yetu wataalamu wanatuambia kwamba imefikia nyuzi 1.1 na inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa joto huku kunaweza kukaleta madhara katika sekta mbalimbali, sekta za kilimo, sekta za uvuvi, sekta za biashara. Kwa hiyo kutakuwa na kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tunawahimiza watafiti kuwekeza nguvu kubwa sana kuweza kujua namna gani tunaweza tukakabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi kwa kutumia teknolojia rahisi zinazozalishwa kutoka kwenye taasisi zetu za utafiti. Kwa hiyo kama walivyosema ni mwendelezo, utafiti ni mwendelezo, lakini tunawahimiza kuangalia sana masuala ambayo yanakumba dunia kwa sasa hivi na hasa yanayoweza kuzuia au kuleta upingamizi katika utekelezaji wa vipaumbele vya serikali. Asante sana.
Asante mkurugenzi. Nigeukie waandishi wa habari hapo. Maana nyie kama inavyofahamika nyie ndio wenyewe kwenye wanataaluma wenyewe. Labda mtupe picha nini ambacho mnafikiri kama waandishi wa habari kwamba hiki kinafaa sasa kuongeza nguvu kwenye utafiti. Karibu Gwandu.
Asante. Kama tulivyosema mwanzo, sisi wanahabari ni daraja kati ya Tume ya Taifa ya Utafiti na watafiti. Manake sasa kazi yetu sisi ni kujaribu kuchokoza manake na sisi pia ni watafiti kwa namna nyingine, kwamba tunajaribu kutafuta taarifa mbalimbali. Sasa kwa sababu vyanzo sasa ni kama vimeongezeka, tumejaribu kupewa picha kubwa ya vyanzo ambavyo tunatakiwa tuvifuatilie ili kupata taarifa. Kwa hiyo kazi yetu sasa itakuwa ni rahisi, lakini itakuwa ni kazi kubwa na endelevu, kwamba yako maeneo mengi watafiti wameyasema, wataalam kutoka COSTECH wameyasema. Sasa kazi yetu ni kufuata ile dira ambayo tumeelekezwa katika mafunzo haya, kwamba tupite maeneo yapi, tukusanye taarifa, tuzichakate, tuzichambue na tuziandike, baadaye tuzipeleke kwenye vyombo vyetu vya habari. Maeneo yako mengi, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye mambo ya wanyama pori, mambo ya afya za binadamu. Amesema mkurugenzi hapa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingi. Kwa hiyo uwanda wetu sasa ni mpana zaidi na umeongezwa kutokana na mafunzo haya ambayo tumeyapata.
Asante dada Jamila.
Mimi nafikiria jambo kubwa na la muhimu sana kwetu sisi waandishi wa habari ni kwamba sasa hivi baada ya kupata mafunzo haya kutoka kwa COSTECH, sisi sasa ndo tunatakiwa kuwa engine of change, yani kwamba sisi habari, mfano mimi niko Arusha, natuma habari makao makuu ndio zinaruka. Kwa hiyo mimi ndio nitamshawishi Hata mhariri wangu au mmiliki wa chombo changu kuanza sasa kuvutiwa na kuona umuhimu wa kuwa wanarusha habari hizi za kisayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Kwa sababu nimepata haya mafunzo na access ya kuwapata watafiti na access COSTECH, nina fursa ya kwenda popote na kupata hizo taarifa. Mimi nadhani sasa ni wakati mwafaka sisi waandishi wa habari tukajikita sasa katika kuandika hizi habari ili tubadilishe zile fikra za watu kwamba wanafikiri habari ni habari labda za siasa tu au habari za udaku au habari za uchochezi. Sasa tuwe positive kama waandishi wa habari, tuweze kuleta mabadiliko katika taifa letu. Sayansi na teknolojia ndio kila kitu duniani.
Asante Jamila. Namuona Salvatore hapa. Huyu ni mtafiti. Nimeona umekuja na bidhaa mbalimbali mzee wangu, kuna sabuni, kuna mafuta. Nafikiri hivi bidhaa umezifanyia utafiti. Hebu tupe maelezo kuhusiana na utafiti kwenye hizi bidhaa zako.
Utafiti kwenye hizi bidhaa ni bidhaa asili, lakini hizi bidhaa sabuni na mafuta na dawa za kunywa kupaka sio vitu vigeni, lakini kinachofanyika ndani ya tafiti nyingi duniani, wanafanya biashara. Kwa mfano, akitaka mtu kukuondolea rangi, labda mwanamke anataka kujitengeneza awe vizuri, halengi madhara yatakayompata yule mwanamke, analenga katika kuuza. Kwa hiyo anaweza akachukua hata zile acids akaziregulate zikaisha nguvu ile ya kuweza kumchubua mtu kwa kumuunguza, lakini yule mtu aliyejipaka akapendeza, lakini baadaye akawa anajenga vitu kama saratani, akawa anajenga vitu vinavyoleta madhara makubwa baadaye. Kwa hiyo hizi bidhaa ni asili, ni miti ambayo imefanyia utafiti wa miaka mingi na imetibu zaidi karibu miaka 40 yote hivi zimefanya kazi, dawa hizo zimefanya kazi, hayo madini yamefanya kazi. Kwa hiyo mimi nasema kitu kinachozidi ni vitu viwili. Kwanza ni taaluma ndani ya zile bidhaa zenyewe, lakini ni taaluma ndani ya innovation. Nimestudy mitambo mingi duniani inayohusika kusindika ile bidhaa. Nikakuta mitambo mingine wanaikuza tu kwa ajili ya kutengeneza biashara. Lakini kumbe tuna uwezo wa kudesign mitambo hapa hapa kwa kutumia taasisi ambazo zinajitaja hapa hapa. Tukatengeneza mashine za kwetu sisi wenyewe hapa. Nina design ambazo ninazo tayari na ambazo kama muda utapatikana utaona picha za vitu ambavyo mitambo niliyotengeneza nyuma na bidhaa zilizotengenezwa. Kwa hiyo zinazidi kwa usalama wa raia, uwezo wa kutumia teknolojia ya ndani, kuokoa pesa za kigeni na kuwa na uwezo wa kupata nchi ambayo ina pride, nchi ambayo ina uwezo wa kuonyesha kwamba inaweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba.
Ya, muda wetu tunaona unakimbia kweli kweli. Nimrudie Bwana Leonard hapa, mratibu wa haya mafunzo. Leonard, umeamua kushirikisha waandishi wa habari kwenye hizi habari za sayansi na teknolojia. Kama tunavyojua, waandishi wa habari wana changamoto nyingi, na unajua hizi habari ni kama habari za utafiti ambazo zinahitaji muda na gharama pia kuhakikisha kwamba zinawafikia walengwa. Nyie kama COSTECH kuna utaratibu wote labda ambao umeufanya kuhakikisha kwamba hawa waandishi wanafanya kazi yao ipasavyo ukiendana na zile changamoto ambazo zinafahamika? Karibu.
Ndio, tunatambua kwamba waandishi wanafanya kazi kwa kujituma sana, na kingine ambacho tunakigundua kupitia mafunzo haya ni kwamba tunao waandishi waliobobea katika hizi kazi, lakini wanashindwa kuwezeshwa kuweza kufikia hizi taasisi zetu za utafiti na maendeleo ili wananchi waweze kupata kile kinachoendelea kule katika taasisi zile. Sasa tume tumejipanga vizuri, na katika kuanzia kila sehemu tunayoenda ya sehemu za utafiti tunahakikisha pamoja na mafunzo tunaambatana na waandishi wote ambao tunahudhuria nao na wengine ambao wenye nia ya kupenda habari za utafiti Kuwapeleka katika vituo. Na kwa taarifa, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunatembelea vituo zaidi ya 9 vya utafiti ili waandishi waweze kupata taarifa na matokeo ya utafiti ambayo yanaendelea katika nchi yetu na wananchi wetu waweze kuzipata. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunawawezesha katika nyanja zote ili waweze kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaendelea na sayansi inaendelea kuwanufaisha wananchi wetu.
Asante sana. Nirudi tena kwa watafiti wetu wakati tunaendelea mwishoni mwishoni kwenye shughuli zenu labda za utafiti, mna changamoto zozote ambazo mnaona labda zinachangia kuchelewesha tafiti zenu au vinginevyo? Karibu.
Asante. Tafiti ni kazi ambayo inahitaji rasilimali. Rasilimali muda, rasilimali fedha, na utaalamu, rasilimali watu. Kwa hiyo changamoto katika kila kazi hazikosekani. Kuna wakati tunahitaji kuboresha teknolojia ambayo tumezitengeneza au tumeziandaa kwa ajili ya kufanya biashara au kwa bidhaa. Kwa mfano pale Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela Arusha, tuna teknolojia ambayo tayari ziko katika hatua za mwanzo. Tungetamani ndiyo Tume ya Sayansi na Teknolojia imefadhili baadhi ya miradi hiyo ili ziwe bidhaa na zilete tija kwa jamii. Kwa hiyo tunahitaji pia wadau zaidi kuwekeza katika eneo hili la tafiti. Linahitaji, serikali inatoa fedha ni kweli, lakini kwa kuwa tafiti ni kazi endelevu, inahitaji wadau wengi washiriki. Wadau wa sekta binafsi tunawatamani pia washiriki, makampuni mbalimbali washiriki kwenye tafiti. Inaweza isiwe fedha, wakaleta wataalam pia katika maeneo yale ambayo tunahisi tunapungukiwa. Kwa hiyo ushirikiano ni jambo la kwanza. Kwa hilo ni la msingi sana. Tunazo kwa lugha ya kitaalamu tunaita prototypes. Sisi tuna tafiti alafu baadaye tunatengeneza bidhaa. Kabla haijawa bidhaa halisi, kuna bidhaa mifano. Sasa bidhaa nyingine ili iingie kwenye soko kuna mchakato mkubwa. Kwanza upate idhini, alafu upate hati miliki, alafu ulete malighafi. Malighafi ni gharama. Kwa hiyo tukifanya kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, tafiti zetu zinaweza kuwa na manufaa kwa jamii yetu ya Tanzania na hata kwa ulimwengu mzima.
Asante mkurugenzi, neno la mwisho jamani, kwa dakika moja moja, kipindi chetu ndo kinamalizika hivyo.
Neno langu la mwisho ni kwanza kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wazidi kupeleka matokeo ya utafiti na kuandika hizi taarifa za kisayansi katika lugha ambayo ni nyepesi, wananchi waweze kutumia matokeo ya utafiti. Neno langu la pili, ushauri wangu wa pili kwa wananchi kwa ujumla, watumie taarifa zilizofanyiwa utafiti wa kisayansi. Ni vizuri sana kutumia taarifa ambazo zimepita katika utafiti. Hiyo itawasaidia katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya shughuli zao zote wanazofanya. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu. Asante sana mwandishi.
Bwana Leonard.
Mimi kwanza ni kushukuru wewe binafsi na chombo chako cha Radio Free Africa kwa kuweza kutualika katika mdahalo huu. Kwa kweli imekuwa ni zoezi zuri sana ambalo naona kwa kweli tukiendelea namna hii na vyombo vingine, nchi yetu tutaifikisha katika mahali pazuri. Ila wito wangu ni kwa vyombo vingine vya habari, nchi zitaendelea kwa kutumia utafiti. Hakuna nchi yoyote ambayo imeendelea bila kutumia utafiti. Tuzidi kutangaza watafiti wetu, tuzidi kutangaza teknolojia zetu na wabunifu, na nchi yetu itafika katika ule uchumi wa viwanda tunaotaka.
Asante sana watafiti. Mzee Salvatori tayari tu.
Na asante. Mimi neno langu la kwanza ni kuwashukuru wanahabari kuwa tayari kwa mafunzo haya na wamepata weledi wa namna ya kuandika kwa usahihi taarifa ambazo ni za kitafiti, matokeo ya kitafiti na bidhaa za ubunifu. Kwa hiyo nitawaomba kwamba waendelee kushirikiana na taasisi hizi zinazofanya tafiti, lakini pia wananchi wapate taarifa Za kisayansi katika vyanzo sahihi. Maana sasa hivi kumekuwa na ombwe, lakini ombwe hili sasa linaenda kwenda kuisha, sababu waandishi wa habari watatuletea matokeo ya utafiti ambayo yataleta maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Na mimi pia neno langu la mwisho kwanza ni washukuru COSTECH kwa kutuunganisha na waandishi wa habari, lakini pia kuwashukuru pia waandishi wa habari ambao wametumia muda wao kuja kusikiliza mawasilisho na mada zinazowasilishwa na watafiti na wakatuahidi kuzipeleka kwa wakulima ili ziweze kutumika kirahisi. Mimi sikuwaza kama ningeweza kukaa na waandishi wa habari wakubwa kama ninyi, lakini leo imetokea. Lakini wito wangu pia kwa waandishi wa habari haswa nyie wakubwa, mfike kwenye taasisi zetu za utafiti. Kuna vitu vingi kule vya kuwapelekea wananchi, haswa kwenye kituo chetu cha utafiti cha Tengeru tuna teknolojia nyingi sana ambazo hazijawafikia wakulima wetu.
Asante. Waandishi wa habari, dakika moja moja, karibu.
Mimi kwa upande wangu ninatoa wito kwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwamba mafunzo haya kweli tumenufaika nayo, lakini swala la muda nadhani hiyo ni changamoto ambayo tumeiona kwa baadhi yetu. Kwa hiyo niombe COSTECH waweze kuangalia swala la muda ambao tunapata mafunzo haya. Lakini pia tulizungumzia swala la specialization kwamba kuna baadhi ya labda ya waandishi wanataka kubobea katika eneo hili la sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo niombe COSTECH kama pengine milango yao iko wazi, basi watueleze waandishi wa habari kwamba pengine kuna mtu anaweza akawa na degree ya kwanza ya journalism au ya mass communication, lakini anataka kujikita kwenye eneo la sayansi, teknolojia na ubunifu. Basi wawe tayari kama ukiacha mafunzo, basi wawe tayari hata kufadhili masomo ili mtu aende kule asome kama ni masters katika eneo hili ili aweze kuisaidia nchi katika kuandika habari hizi za utafiti za sayansi na teknolojia kwa lugha rahisi, lakini ujumbe uwe ni ule halisi ambao umefanyiwa utafiti na watafiti.
Na mimi ningependa kutoa wito kwa waandishi wenzangu wa habari mikoa yote Tanzania nzima, tuendelee kuisapoti COSTECH kwa sababu wao wamegundua kwamba wanafanya mambo makubwa sana, lakini bila waandishi wa habari hakuna taarifa ambazo zitaifikia jamii ambayo ndio walengwa. Kwa hiyo mimi natoa wito waandishi tuendelee kuisupport COSTECH ili jamii yetu iweze kupata manufaa na mabadiliko, na hatimaye tumsaidie Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutimiza malengo yake ya kuiletea Tanzania maendeleo na maisha ya Watanzania yaweze kuwa bora zaidi.
Asante sana waandishi wa habari. Msikilizaji wa kipindi cha Mwanga Bora Radio Free Africa, na hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa jijini Arusha tunazungumza na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za utafiti, lakini pia wataalamu kutoka COSTECH na waandishi wa habari ambao wameshiriki kwenye haya mafunzo ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari jinsi ya kuandika habari kwa lugha rahisi, habari za kisayansi na teknolojia na ubunifu kwa lugha rahisi zinazoweza kumfikia mwananchi wa kawaida aweze kuelewa hizi taarifa za utafiti. Kuendesha kipindi hiki leo ulikuwa naye Zacharia Mtigandi. Nikuage nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Radio Free Africa. Asante.
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu.
Tokomeza zero.
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.